Fitina, lakini wewe unaweza ukasimama ukamwangalia yeye aliyesulubiwa, ambaye ni rafiki wa mtu yeyote binafsi. Wewe ukisimama mwenyewe kwa imani yako na pia kwa moyo wako na kwa kuitika kwako, ukamwangalia Yesu peke yako kwa kuamini kwamba yeye anaweza kuchukua mizigo yako na mawazo yako na shida zako na huzuni zako ambazo wanadamu hawawezi kukusaidia, lakini utakapomtazama Yesu peke yake unaweza kupona na kuokoka, unaweza kupona na kuokoka, maana yeye ashindi. Yeye amekuja ili kila atakayemtazama apate wokovu, ili kila atakayemtazama apate ukombozi, kwa sababu yeye amekuja kwa sababu tumeshindwa. Yesu alikuja duniani kwa sababu wanadamu walishindwa, kwa sababu walishindwa, na kwa sababu walishindwa, basi Yesu akaja ili kwamba aweze kuchukua mzigo wako. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nipate kuwapumzisha. Hayo ni maandiko, hilo ni neno la Yesu. Anasema njoni, kwa sababu mimi naweza kuwapumzisha, mimi ninaweza kuchukua mizigo yenu na mkatembea kwa uwepesi. Unaweza kutembea katika maisha haya kwa uwepesi na usilemewe, kwa sababu tu umempa Yesu nafasi, ukampa Yesu mzigo wako, ukampa Yesu majaribu yako, ukampa Yesu mawazo yako, kwa sababu yeye anaweza akabeba. Huwezi kumtisha mtoto mdogo mahindi debe mbili, akiweka kichwani ataanguka. Tuna mzigo zaidi ya hiyo, na sisi kama watoto hatuwezi kubeba. Tunamhitaji Kristo aweze kubeba mizigo yetu. Haleluya! Ngoja nisome neno la Mungu katika Matendo ya Mitume 22 mstari ule wa 6 na mpaka 21. Bwana asifiwe. Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe unani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Nazareti ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya nuru ile, nikaongozwa na mikono yao waliokuwa pamoja nami, nikaingia Dameski. Basi mtu mmoja Anania, mtauwa kwa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote waliokaa huko, akanijia akasimama karibu nami, akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone. Nikamwinulia macho yangu saa ile ile. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake. Kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawia nini? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, Ukiliitia jina lake. Ikawa nilipokwisha kurudi Yerusalemu, nilipokuwa nikisali ndani ya hekalu, nikawa hali ya kuzimia roho, nikamwona naye akiniambia, hima utoke Yerusalemu upesi, kwa sababu hawatakubali ushuhuda wako katika habari zangu. Nami nikasema, Bwana, wanajua hao ya kuwa mimi nilikuwa nikiwafunga gerezani wale wanaokuamini na kuwapiga katika kila sinagogi. Na damu ya Stefano shahidi wako ilipomwagwa, mimi nami nilikuwa nikisimama karibu nikikubali na kuzitunza nguo zao waliomuua. Naye akaniambia, enenda zako, kwa kuwa mimi nitakutuma uende mbali kwa watu wa mataifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, ni maneno mazuri yanayoonyesha uzuri wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Sisi wanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa jumla Paulo ndiye mtu ambaye Biblia inamsema sana kwamba Paulo alikuwa mtu ambaye hakupenda sana Mungu wala hakupenda sana mambo ya Mungu, hakupenda Injili, hakupenda watu wa Mungu. Kwa hiyo akajitahidi sana kuwaua watu wa Mungu na kuwatia gerezani na kuwatafuta popote walipo. Baada ya kanisa kuanza, kanisa la watu wa Mungu waliokoka wakajazwa na Roho Mtakatifu, katika Matendo ya Mitume 2 tunasoma, na watu wakajazwa Roho Mtakatifu wakaokoka kwa maelfu, kuanzia 3,000 siku ya kwanza, siku ya pili wakaendelea maelfu na wakawa zaidi ya 5,000 watu ambao walipokea Kristo na kuokoka. Na baada ya hapo makuhani na watu wa dini wakachukizwa, na hivyo Paulo alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa watu viongozi, watu wasomi ambao walipinga neno la Mungu. Lakini Paulo akachukua waraka ili aanze kuwaua watu wa Mungu na kuwatia ndani. Lakini katika kufanya hivi, siku moja akiwa njiani akienda mji mmoja wa Dameski, basi akakutana na Kristo njiani, na Kristo akampiga mwanga mkali, na mwanga ule ukamwangusha na akawa kipofu pale pale. Na alipokuwa kipofu, wako watu alikuwa anafuatana nao, maana yeye alikuwa kama kiongozi mkuu. Wale aliofuatana nao wakamchukua akiwa kipofu, lakini wakaingia mjini wakimshika Dameski akiwa kipofu hivyo hivyo, na walipompeleka na kumuingiza mjini, Mungu akazungumza na Paulo kwamba nenda kwa mtu mmoja anaitwa Anania, huyu ndiye alikuwa mwongofu, na kwa hiyo huyu mtu mwongofu akuombee na wewe upate kuona tena. Basi akapelekwa kwa Anania, na yule Anania akasita kumwombea kwa sababu yule alikuwa muuaji, alikuwa muuaji. Kwa hiyo sasa akashangaa kwamba huyu mtu inakuwaje anakuja kwangu nimwombee, na huyu tunajua alikuwa tayari ana barua, atakuja mjini hapa ili auwe watu, akamate watu, awatie ndani na askari wake. Basi lakini Anania naye akasikia rohoni kwamba huyo amekutana na kitu fulani, amekutana na nguvu fulani. Kwa hiyo ikabidi amsikilize na akamweleza habari zote kilichomtokea, na sasa sio tena kama vile alivyokuwa. Sasa amebadilika, amekutana na Yesu, ameacha uuaji, na hivyo sasa anahitaji msaada. Kwa hiyo Anania akamwombea, na baada ya kumwombea akawa mzima.
Na wakati huo huo akabatizwa, na wakati huo huo Mungu akaanza kumtumia. Biblia inasema hivi katika Mathayo 9:35, wafanyakazi amini, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Angalia jinsi ambavyo mtu alikuwa muuaji sasa hivi, lakini Mungu alipomgusa na yeye akakubali na akabadilika, wakati huo huo Mungu anaanza kumtumia. Mtu ametoka katika kiwanja cha kuua watu sasa hivi, lakini Mungu anambadilisha sasa hivi, na sasa hivi anapata wito. Katika Mathayo 9:35, hitaji ambalo Mungu analo sana sana. Maandiko haya yanasema Mungu akamwambia Paulo, ninataka sana ufanye kazi, lakini hapa Yerusalemu hawatakubali, hapa hawatakubali. Kwa hiyo mimi nataka uende mbali, uende mbali, mbali kwa mataifa huko, kwa sababu wewe umenikubali. Hapa Wayahudi watakumbuka tu yale yaliyopita. Mtu anaokoka, unasema jamani, Yesu ameniokoa. Ah, wewe mlevi, ondoka. Huyu mtu amebadilishwa. Mtu huyu amebadilishwa. Karibu wengi tulitoka huko duniani. Wengine walikuja hata kanisani wakiwa walevi, wakaombewa. Kwenda huko nje wakakutana na wale marafiki zao wa huko nje wasioamini, wasiopenda wokovu, wanasema huyu naye ameokoka. Huyu hawezi kuokoka, huyu mlevi. Tuone utaenda kweli wiki moja, utaenda kweli mwezi. Tunaona, tunaangalia. Sasa watu wanadamu wa ajabu sana, hawaamini yale mambo ambayo Mungu anaweza kufanya. Lakini kwa Paulo huyu, hata Mungu akamhakikishia kabisa kwamba hao Wayahudi hawatakubali kabisa, watakataa, watasema wewe muuaji. Maana hata wakati ule Sauli akiuawa, si wewe, si ulishika nguo zake, wewe muuaji. Kwa hiyo hawatakubali. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akamshauri Paulo aende mbali kwa mataifa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu anahaja na watumishi. Mungu anahaja na watu watakaosema ndio. Mungu anahaja na watu ambao wanatamani kumtumikia kama Paulo. Paulo alipoacha tu mambo yale ambayo alikuwa akifanya, na Yesu akamwita na akaitika, Paulo alifanya mambo makubwa sana ambayo leo yanatujenga mioyo. Aliweza kuanzisha kanisa kwa Wafilipi, alianza kanisa kwa Korinto na pia kwa Wathesalonike na sehemu nyingi, na kwa Warumi alianzisha makanisa. Kwa hiyo ndugu zangu, alifanya kazi kubwa yule mtu, na leo unaweza kumfanyia Mungu kazi kubwa. Unaweza kusema ndio, ukamfanyia Mungu mambo makubwa kama Paulo. Wewe unaweza tu ukasema ndio leo na Mungu akasema na wewe. Kutumikia Mungu, ndugu, haijalishi kama watu wanavyofikiri au wanavyotaka, lakini Roho Mtakatifu atakwambia utumishi wako uweje na ufanye nini katika maisha yako. Yeye anahitaji wale wote watakaosema ndio, ana kazi nao, ana kazi nao. Yeyote yule atakayesema ndio kama Paulo. Inanishangaza sana mimi ninapoangalia maisha ya Paulo, mtu ambaye alikuwa muuaji, mtu ambaye alikuwa anapinga Ukristo kwa nguvu zote na kwa akili zake zote na kwa elimu yake Mungu. Hakuwa na kitu, hakuwa na kitu, maana vitu vyote ni kama vilimwacha, vilimkataa, na yeye mwenyewe akaanza kutafuta Mungu kwa njia kubwa, na hata alikwenda kufunga na jangwani kumtafuta Mungu zaidi, na Mungu aliweza kumfungulia milango mingi sana. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo, watu wa Mungu, mkimtafuta Mungu atawafungulia milango mingi sana ambayo leo hakuna mwanadamu awezaye kufunga. Wewe unaweza ukafikiri kwamba lakini mimi sina nguvu za kutosha, sina elimu ya kutosha, sina mali za kutosha. Jamani, Mungu hahitaji kitu chochote cha kwako kufanya kazi yoyote, anakuhitaji wewe, maana yeye mwenyewe ana nyenzo zote, ana vitu vyote ambavyo vingehitaji kufanya kazi ya Mungu. Yeye anaweza, ni muweza wa yote, ana pesa, ana nyumba, ana magari, yote ni mali yake. Siwa na Roho Mtakatifu kwamba injili peleka mbali, maana nabii apate heshima kwa nyumbani kwake. Wewe ukihubiri injili hapa kwa Wameru, wanajua ulipokuwa ukichunga mbuzi. Kwa hiyo wanasema huko ile ile, ndivyo walivyosema kwa Daudi. Daudi ameitwa na Mungu, lakini ndugu zake wakamwambia, wewe tunajua ni kile kiburi tu. Yaani wao walikuwa wanaona ni mtoto yule yule ambaye ni ndugu yao, lakini unapokwenda mbali, Mungu anakutumia zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, napenda leo uchukue neno la mbali mbali. Umekaa mahala pa juu palipoinuka mwamba. Jina lako libarikiwe. Tupe maono Bwana kupeleka mbali injili yako, na pia tupe maono ya kuona mbali Mungu, pale ambapo watu wamelemewa na dhambi. Bwana, tunaamini ya kwamba wewe unaweza na unatosha. Bwana, tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa wewe unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Jamani, Mungu aweze kuwasaidia kupeleka injili mbali, na si tu kupeleka injili mbali, lakini kuona mbali. Mungu awape kuona mbali ili injili yake iweze kwenda mbali. Ndugu zangu wapendwa, Paulo alikuwa ni mtu wa maono na Bwana aliweza kumpa maono mengi. Hata katika Matendo ya Mitume 16 tunasoma kwamba alipokuwa akipita katika injili na sehemu mbalimbali, alisikia sauti ya watu wanaomuita na kusema, njoo huku, njoo kwetu, kwa sababu huku tuna uhitaji. Na kule ilikuwa Makedonia, ambapo alisikia wito kwamba apeleke injili huko. Kwa hiyo Mungu anataka tupeleke injili mbali ili watu nao wasikie wale wengine. Bwana asifiwe sana. Basi vijana, mbarikiwe sana.